Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Sehemu tano ambazo hupaswi kugusa na mkono wako katika mwili. Mikono yetu ni kiungo muhimu sana kinachoweza kupapasa karibia asilimia 99 ya miili yetu bila shida yoyote. Lakini tafiti zimeonyesha kuwa ni hatari zaidi kwa afya yetu kushika sehemu kadhaa, hususan sehemu hizi tano ambazo nitazielezea vizuri zaidi. Katika hali ya kushangaza, utafiti uliofanywa na jopo lililoongozwa na Profesa K. Reynolds, chuo cha Zuckerman College of Public Health kilichopo ndani ya chuo kikuu cha Arizona, unataja maeneo hayo katika mwili. Baadhi ya maeneo hayo ni kama ifuatavyo. Moja ni sehemu ya jicho. Kama jicho lako halikulazimishi kulishika, labda pale unapotoa uchafu wa aina yoyote kwa namna inayofaa, hakikisha uligusi. Hii ni kwa sababu mikono yetu inabeba bakteria ambao wanaweza kudhuru macho yetu taratibu na kudhurika bila kufahamu. Sehemu ya pili ni uso. Uso ni sehemu ambayo ni rahisi sana kupeleka mkono mara kwa mara na ni ngumu sana kuacha kufanya hivyo, hususan kwa tunaofanya kazi za kutoa jasho ama kutembea sehemu ambazo zinatoa jasho, sehemu ambazo utapigwa vumbi na mambo mengineyo kama hayo. Wataalamu wamebaini kuwa ngozi ya uso ni ngozi ya kipekee na inapaswa kutunzwa kwa uangalifu zaidi. Mikono yetu ambayo hubeba mafuta pamoja na bakteria inaweza kuzuru ngozi ya uso. Wataalamu hao wameendelea kusisitiza kwamba kutokana pia ngozi ya uso kuwa laini, watu wengi wamekuwa wakitumia vitambaa vizito kujifuta usoni, wakiendelea kuharibu ngozi yao hiyo. Kumbe hata namna vile inavyopaswa kufuta chochote katika uso inahitaji utaalamu na mafunzo ambayo ataweza kuitunza ngozi yako. Sehemu ya tatu ni mdomo. Mdomo sehemu ya nje na mdomo sehemu ya ndani. Tafiti zilizofanywa hivi karibuni nchini Uingereza zimebaini kuwa mtu ambaye ameboreka kazini hushika maeneo ya mdomo zaidi ya mara 23.6 kwa saa moja. Hali hii ni tatizo kubwa, kwani utafiti umebaini kuwa robo tatu ya bakteria wabaya hupitia kwenye mdomo. Na mbaya zaidi, hili swala limeweza kuonekana hata nchini kwetu. Watu walio wengi sana hupenda pia kuchezea mdomo. Wapo wale ambao hulamba vidole vyao, hushikashika na kuusugua mdomo. Wapo wale ambao hupenda kung'ata kucha zao, wakisafisha kucha kwa kutumia mdomo. Wameendelea pia kujitafutia maradhi bila hata wao wenyewe kujua, kwani kitendo cha kung'ata kucha ni rahisi sana kubeba wadudu na kuwaingiza mwilini kupitia mdomoni. Nne, ndani ya pua. Kuna watu ambao hupenda sana kuchokonoa sehemu ya ndani ya pua, ambao tabia hiyo ni kama wamejijengea, imekuwa kama ni jadi tu kwao. Wengine hufanya kwa mazoea, hata kama hana shida yoyote, akikaa dakika 2 anafanya hivyo. Mwingine anaiminya pua, ilimradi tu anajiona sawa. Lakini hata hivyo, tafiti za kitabibu zimebaini kuwa watu wanaochokonoa pua zao kwa vidole wako katika hatari kubwa zaidi ya kushambulia na bakteria zaidi ya wale ambao hawafanyi hivyo, kwani ikitokea umetembea mazingira tofauti ambao atakufanya ubebe wadudu, ni rahisi sana kujidhuru. Tano, sehemu za siri. Watu wengi wamejijengea kawaida ya kushikashika sehemu za siri. Kuna watu wamejenga mazoea zaidi, hata akiwa mbele ya watu haoni shida pale ambapo ataingiza mikono yake, lakini pasipo kujua, kwa kufanya hivyo anajiweka katika hali ya hatari. Na mbaya zaidi kwa mtoto wa kike, endapo atakuwa anafanya hivyo, hasa akiwa mara kwa mara anagusa sehemu ya ndani, anakuwa anajiweka katika mazingira ya kubeba wadudu. Ndiyo maana hata katika tafiti ya magonjwa makubwa Kama vile korona na magonjwa mengineyo, wamekuwa wakishauri sana tusiguse kabisa sehemu ya uso wetu na sehemu nyinginezo kama pua, mdomo, macho, kwa sababu watafiti bado wamekuja na majibu ya kwamba sehemu hizo ni rahisi sana hata wadudu wabaya kupita na kuweza kudhuru miili yetu. Jambo la kutambua na kufahamu ni kwamba ni vizuri ile kanuni ambayo tumejijengea ya kuweza kunawa mikono kila baada ya jambo fulani kufanyika na kila baada ya muda fulani. Endapo utakuwa unakumbuka vizuri kanuni ya kunawa mikono, hata ikitokea bahati mbaya umejigusa sehemu ambazo hutakii kugusa, unakuwa salama zaidi kuliko yule mtu ambaye hana kawaida, kuliko yule mtu mwenyewe hana kawaida ya kujiweka katika mazingira ya usafi. Asante sana kwa kunisikiliza. Una lipi la kuchangia? Ningependa utoe ujumbe kwa kukomenti chochote katika video hii.